Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Tunafahamu msanii Alikiba kwa sasa hivi anafanya vizuri na albamu yake mpya ya Only One King na imeweza kupokelewa vizuri kupitia platform za mauzo ya miziki duniani kote, na mpaka sasa hivi inaweza kushikilia nafasi ya pili kupitia Apple, na tunafahamu kupitia Apple wasanii wengi wamekuwa wakitengeneza fedha nyingi sana. Na siku hii nataka nikusogezee story ambayo inamhusisha msanii Aslay ambaye inasemekana kwamba ameweza kusajiliwa katika record label ya Kings Music, ambapo tunafahamu record label ya Kings Music kwa sasa hivi yupo Katuga, lakini pia yuko Abdi Kiba na pamoja na msanii Alikiba ambaye ni CEO wa record label hiyo. Na taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kuhusiana kwamba msanii Aslay ambaye alikuwa akifanya vizuri lakini pia alikuwa katika kundi la Yamoto hapo zamani, ameweza kusajiliwa katika record label ya Kings Music, na muda wote kuanzia sasa ataweza kutambulishwa na msanii Alikiba na atakuwa ni official msanii wa Kings Music na atakuwa akifanya kazi zake ambazo zitakuwa zikitoka chini ya uongozi wa Kings Music. Watu wengi wameweza kufurahishwa na swala hili la msanii huyu Aslay kuweza kuchagua kujiunga na record label ya Kings Music kutokana na kwamba watu wamekuwa wakisema kwamba Aslay ana kipaji kikubwa, lakini pia na sauti nzuri ya kuweza kuimba na hajakosea kwenda katika record label ya Kings Music kutokana na kwamba haina skendo chafu chafu, lakini pia imekuwa ni record label ambayo imekuwa ikibeba wasanii ambao wana uwezo mkubwa na wanafanya vizuri kupitia mziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la Aslay kuweza kusajiliwa katika record label ya Kings Music? Je, unahisi amekosea au amepatia, au ungeweza kutuambia kwamba angeweza kuchagua record label gani kati ya hizi tatu ambazo kwa sasa hivi zinasumbua, ikiwepo Wasafi, Konde Music, lakini pia Kings Music? Lakini yeye Aslay ameweza kuamua kuweza kusajiliwa katika record label ya Kings Music. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.